Waendesha bodaboda ambao tunatarajia wataunda vikundi vyao kimkoa na kila mkoa kwa kuanzia watapatiwa pikipiki 50, ambapo eneo hili limetengwa jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 720. Wakulima na wafugaji 8,444 wametengewa jumla ya shilingi bilioni 6 760 na 80,000. Wajasiriamali na wafanyabiashara ndogo ndogo wa kazi za mikono wapatao 22,600 kwenye kazi za utiaji hina, uchoraji, uhunzi, welding, mafundi garage, mbao, ufinyanzi na kadhalika. Hawa wametengewa jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 75. Jumla ya wafanyabiashara 9,500 wa maduka ya jumla na rejareja na jumuiya za wafanyabiashara wa masokoni, ambapo eneo hili limetengewa shilingi bilioni 5 milioni 200. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, pia fedha hizi zitawanufaisha wajasiriamali wanaojishughulisha na biashara ya chakula kwa maana mamalishe na babalishe, ambapo kundi hili litajumuisha watu 16,000, ambapo jumla iliyotengwa ni shilingi bilioni 2 milioni 550, na vijana 2,000 wanaojishughulisha na ufundi wa aina mbalimbali ikiwemo mafriji na vipoza hewa, ambao hawa wametengewa shilingi bilioni 2. Ninaomba wananchi mjitokeze kwa wingi kuchangamkia fursa za mikopo hii, kwani ni mikopo yenye masharti nafuu ili kuweza kuimarisha uzalishaji wa bidhaa zetu. Aidha, naziomba serikali za mikoa kutoa ushirikiano mkubwa na kuwatayarisha wajasiriamali wetu kuweza kunufaika na fedha hizi. Tujitahidi kuhakikisha wanaopata fedha hizi wana uwezo wa kuzitumia na kwamba wawe wameweza kukidhi vigezo vitakavyowekwa na serikali. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, serikali kupitia Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, kwa kushirikiana na mabenki inaweka utaratibu na miongozo mizuri ya wananchi kufaidika na kunufaika na fedha hizi. Vigezo hivyo ni pamoja na kuwa na biashara ama uwe ni mjasiriamali, uwe na kikundi ambacho kinatambulika rasmi na kimepata usajili ambacho kitatumika kama dhamana ya mkopo utakaochukuliwa, uwezo wa usimamizi na matumizi ya fedha hizo, kikundi kiwe na akaunti benki husika, kiwango halisi unachohitaji kukopa, kuwe na mpango wa biashara kwa mujibu wa mkopo. Mkopaji atatakiwa kuzijua na kuzifuata taratibu na kufanya maombi ya mkopo kwa afisi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia kwa masheha. Tathmini ya maombi itazishirikisha ofisi za wilaya pamoja na wakuu wa mikoa. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, mbali ya uwezeshaji huo, serikali itaweka maeneo maalum kwa ajili ya wajasiriamali na wafanyabiashara za mbao na thamani, wafua vyuma, wahunzi na mafundi gereji kufanya biashara zao bila kubugudhiwa na mtu. Jumla ya maeneo matatu kwa Unguja na Pemba yatatengwa kwa ajili ya kufanya shughuli hizo. Serikali ipo katika hatua ya kuanza ujenzi huo mara moja na ujenzi unatarajiwa kuanza mwezi Disemba mwaka 2021. Jumla ya shilingi bilioni 11 zimetengwa kwa ajili ya shughuli hizo. Serikali itaandaa mazingira mazuri kupitia afisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na vikosi vya SMZ pamoja na wakuu wa mikoa ili kuwezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao kwa utulivu katika maeneo mahususi ambayo yatakuja kubainishwa. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, aidha napenda kuwaarifu kuwa serikali imedhamiria kuimarisha uzalishaji wa asali nchini, kwani bidhaa hii ina soko kubwa ndani na nje ya nchi. Ili kuimarisha ufugaji wa nyuki nchini, serikali itatoa mafunzo ya ufugaji wa nyuki kwani kwa vijana na wanawake wapatao 16,000 kwa Unguja na Pemba, pamoja na kuandaa eneo la uzalishaji wa bidhaa za nyuki kwa maana ya processing centers kwa upande wa Unguja na Pemba ili kuimarisha uzalishaji na ubora wa zao hilo. Pia katika kuwatoa vijana katika janga la madawa la kulevya, serikali kupitia afisi ya makamu wa kwanza wa rais itaweka miundombinu ya uwezeshaji kwa vijana wanaoachana na madawa ya kulevya ili wanapotoka kufanyiwa rehabilitation wawe na shughuli za kufanya, wasirudie tena katika janga thakili la madawa ya kulevya. Miongoni mwa shughuli watakazopewa ni pamoja na mafunzo ya kilimo, ufugaji, ushoni, fundi gereji. Kwa upande wa programu ya nyuki tunatarajia kutenga shilingi milioni 800, milioni 210. Kwa upande wa programu ya vijana wanaoachana na madawa ya kulevya tumetenga jumla shilingi milioni 406,210,000. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, napenda kuwaarifu kuwa fedha hizi ni za kuanzia tu. Serikali itaendelea kuongea na mabenki ili fedha hizi ziweze kuwanufaisha walengwa waliokusudiwa mara mbili ama mara tatu ya kilichopangwa, na hilo tunaamini kwamba linawezekana. Napenda kusisitiza kwamba ni vyema tukajipanga vizuri, kwani fedha zipo na za kutosha, tushindwe tu sisi wenyewe kuzitumia. Nina imani kwamba fedha hizi zitaondoa lile tatizo letu la ukosefu wa mitaji ya kuimarisha biashara zetu. Serikali yenu hivi sasa inafanya mazungumzo na mabenki kuona namna gani bora ya kuweza kuwakopesha wajasiriamali. Hivyo wajasiriamali tusiogope kujitokeza kwa wingi kwenda kuchukua mikopo hiyo ili tuweze kuimarisha bidhaa zetu na uzalishaji, wakati serikali inaendelea kuimarisha upatikanaji wa masoko ya bidhaa mbalimbali mnazozalisha. Serikali inaweka utaratibu mzuri wa kupewa mafunzo ya namna matumizi bora ya fedha hizi kwa wajasiriamali na wafanyabiashara. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, napenda kuwakumbusha watendaji wote wanaosimamia matumizi na utoaji wa fedha hizi ya kwamba wawe waadilifu katika kuendesha miradi na program zilizoainishwa katika matumizi ya fedha hizi, na hatutokuwa na muhali kwa mtendaji yoyote atakayekwenda kinyume na matumizi kama ambavyo tumekubaliana kwenye fedha hizi. Aidha, napenda kuwasisitizia na kuwaomba wakuu wa mikoa kusimamia kwa karibu programu hii na kuhakikisha vikundi vya wajasiriamali mbalimbali walioainishwa katika programu hii vinanufaika kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Pia nawaomba tukatayarishe wajasiriamali wetu ili waweze kuitumia fursa hii kwa wakati na kwa vigezo vilivyowekwa. Ni vyema wakavielewa vigezo hivyo na mapema na kuyatayarisha kuvifikia, kwani fedha hizi ni za mkopo na zina muda maalumu wa matumizi yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.